Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mambo yanazidi kunoga na ndio hivyo, press conference yetu inaendelea, lakini yote hii ni katika kuandaa siku ya tarehe 26 ambayo itakuwa ni usiku wa mabingwa. Tunasema acha inyeshe, sio mvua, makonde yaache yanyeshe. Mbona nasikia kama kuna hali ya ujoto ujoto, unakuwa kama tumetembelewa, maana nasikia kama nimebanwa banwa hapa.
Tuko na makocha ndio wame
Kocha sasa, afadhali, maana najua sasa hapa nitapigwa mimi.
hapana.
Kocha, hali vipi?
Nzuri tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda vizuri?
Mambo yanaenda vizuri, tupo kwa ajili ya kazi.
Yeah. Kijana wetu.
Kijana yuko vizuri kwa ajili ya kupigana tu. Tumetoka mbali, tumekuja huku, hatujakuja kufanya kitu chochote zaidi ya kupiga mtu tu basi.
Na tukisema kijana wetu tunamuongelea
Mfaume Mfaume, Mfaume Mfaume namba Tanzania hapa. Yeah.
Sawa sawa. Maandalizi yamekuwaje? Yaani baada ya kusikia kwamba bout iko on, mmefanya mazoezi ya aina gani? Maandalizi yalikuwaje na mpaka sasa hivi bondia wako yuko vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri kabisa, ni hamna tatizo wala nini. Tunasubiri tu hiyo kesho kutwa basi tufanye kazi ambayo imetuleta huku Arusha. Kwetu mbali, tumeacha kila kitu, tumekuja huku kwa ajili ya kazi tu. Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi kuja kushuhudia hii game. Wengine ambao wako mbali basi walipie vingamuzi vya Azam waangalie hii fight ambayo ni matata yani, lakini wajue kabisa kuwa kazi ipo.
Sawa. Sasa Mfaume Mfaume saizi umemwacha peke yake, na huko Arusha kuna maua mazuri kweli, nimetembea huko naona maua meupe mengine ya pinki. Kweli una hakika atakuwa ametulia huko?
Mfaume Mfaume yuko chini ya ulinzi mkali sana, ulinzi mkali sana sana sana. Kuna vijana kama 500 hivi wapo hapa kwa ajili ya ulinzi kwa yeye tu Mfaume Mfaume. Kwa hiyo wako vizuri, sisi tuko kwa ajili ya kazi. Hatuna masiala. Kama kuna mtu anasema oh, bibi nataka sijui nishushe ufalme wa Nakozi, ajue atashuka yeye, Nakozi itabaki kuwa pale pale.
Sawa sawa. Tunachezaje safari hii? Tunatafuta knockout, tunatafuta point au tunacheza game itakavyokuja?
Vyovyote vile ikitokea knockout atapigwa, kama hakuna knockout hata kwa pointi sawa tu, game tu, lakini lazima apigwe tu.
Haya, kocha wa Pialali, wakati unaongea nilikuwa nasikia unasema tu mm, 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 mm. Ulikuwa unamaanisha nini?
Atarudi kichwa chini. Yeah.
Atarudi?
Kichwa chini.
Pialali maandalizi yake yamekuwaje?
Maandalizi yake yameenda kama tulivyopanga. Yeah, kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Tunashukuru Mungu. Tumefanya mazoezi vizuri. Tumeomba dua, tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa tukiwa salama, mpaka leo tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tulichokipanga ndio kitakachotokea.
Mazoezi ya Arusha pia mmefanya?
Ya, tumefanya sana.
Kwa hiyo mlikuwa mna muda wa kutosha tu.
Muda wa mazoezi tumepata muda wa kutosha sana.
Haya, wale ambao wanatizama kwenye TV sasa hivi unawaambiaje tarehe 26 wataona nini? Wataona knockout, wataona tu ngumi ikichezwa?
Mpaka sasa hivi knockout na inarudi. Ila hatuwezi kuambia ni raundi ngapi, ila tunashinda kwa knockout.
Bakari, huku knockout, huku knockout. Haya, mimi nasubiri tarehe 20 ngapi? 26. Lakini kwa sasa kuna wadhamini, kuna wenyeji wetu Arusha, wote unawaambiaje?
Mimi napenda kwanza kuwapongeza sana wananchi wa Arusha, kwani wakarimu sana, pia wadhamini wetu basi kwa kutia nguvu katika hii fight, wajitokeze tena kwa wingi kudhamini boxing, kwa sababu ukitoa mpira boxing ndio nembo yetu Tanzania hapa. Tukisupport boxing itafika mbali na nchi yetu itapata sifa nyingi sana kupitia boxing. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana watu wa Arusha, wakarimu, wametupokea vizuri. Basi tarehe 26 waje kuona burudani ya kijana wao Mfaume Mfaume ambaye yeye apigani ngumi bali yeye anacheza ngumi. Ni sporter. Anacheza ngumi. Yeye ni mchezaji ngumi, si mpiganaji tu, kwa sababu kupigana hata kuku wanapigana, mabata wanapigana, lakini yeye ni mcheza ngumi. Kwa hiyo watu watafurahi, wataona vitu vyote babake.
Natamani mngeona watu huko nyuma wakipiga makofi na kufurahia. Amewashukuru Arusha, amewashukuru watu wote, lakini kikubwa anasema wamekuja kupigana ngumi. Kocha, pia unasemaje kwa watu wa Arusha pamoja na wadhamini?
Mimi nawashukuru wadhamini wote waliodhamini hili pambano. Vile vile nataka kuambia waje waangalie ngumi itakayochezwa pale, kwa sababu sisi tumekuja kufundisha ngumi, hatukuja kucheza. Tumekuja kufundisha ili kuleta hamasa na Arusha watu wadhamini ngumi. Yeah.
Ndio. Mwenyeji wetu.
Mwenyeji wetu.
Ndio.
Naam, karibu sana ndugu yangu. Tuambie kwanza mambo yanaendaje ndani ya A-Town au Arusha? Archuga.
Mambo yanaenda vizuri. Nafikiri wageni wetu tumewapokea vizuri. Nafikiri mambo kesho kutwa yataenda vizuri na kesho pia yanaenda burudani.
Okay, kwa kila kitu kiko sawa sawia. Umesema ni mwenyeji wetu, lakini hujanipa detail kwamba
Ndio. Yeah. Huyu bwana ni bondia kwa jina anaitwa Shaban Ndaro. Yeye ndo mpinzani wa Shaban Kaoneka.
Wale Shabani wawili.
Shabani wawili wale, beto ya Mashabani. Kaoneka amesema Amechoka kuwapiga watu afu wawe maarufu. Kasema wewe atampiga na hawi maarufu, maarufu anaochukua mwenyewe. Hayo maneno yakaoneka. So
Huyu kaongea na mimi nimekuchokoza hapo makusudi ili nipate hayo maneno, maana maneno akaoneka, au sio?
hayo maneno ya Shabani kaoneka.
Kaoneka yeye hajafika bado. Au yuko njiani, au yupo tayari?
Ndio katika wale mabondia ambao wako njiani, wale wanne ambao wako njiani.
Ndio ambao wanne wale wako njiani. Bwana, hii inaitwaje mjumbe auawi? Mjumbe kasema tu anataka kupiga na usiwe maarufu. Wewe unasemaje?
Ni mtazamo wake, lakini mimi mtazamo wangu mimi natarajia kumpiga KO safi raundi ya 3. Na tunaamini kabisa kwamba hamna Shabani wawili. Shabani ni huyu mmoja.
Mmoja.
Siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 ICC ndo atachagua pale Shabani mmoja ndo atatoka. Full stop.
Kwa hiyo mwingine ataitwa Shebi.
Huyo hata Shebi yenyewe sidhani kama ataitwa.
Ataitwa nani?
Hiyo inabidi tumuite jina lingine tofauti, tumuite hata Abdalla huko au Miraji.
Ndugu yangu Miraji, najua unaangalia. Umetajwa huku. Watu wanakupa jina, bondia wanakupa jina lako wewe. Umemsikia alichosema kwamba jamaa jiandae.
Na mimi nikushauri, kama hii mechi itakwenda imekwisha kwa point, wakati unatangaza mshindi, usije ukaisikia tu Shabani watakupiga.
Inabidi umalize.
Malizia kabisa.
Kwa sababu neka au Ndalo.
Kaoneka au Ndaro.
Aha. Ndalo sasa unasema kwamba Kaoneka kesho unamtengeneza, mimi Jumaa tarehe 26 unamtengeneza vizuri. Wewe maandalizi yako yamekuwaje? Ule mlima umepanda Meru au huko kunakimbia barabarani tu?
Huko chini kuna milima ya kufa raia. Yaani huko chini kuna milima ya kufa mtu. Sio ule tu. Tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo Kaoneka jiandae na wewe. Tunakupokea vizuri, tunakuandaa vizuri, tunakutengeneza, unarudi nyumbani ukiwa umechoka. Kwa hiyo naomba ujiandae Kaoneka.
Kaoneka mimi kaniambia mbona huyo mtoto ni samboi tu, hana lolote, mtoto mwenyewe ukimwangalia kibwenzi nini, yani mimi anipi pressure. Wewe unamwambiaje? Unapigana kwa muonekano au?
Sisi hatupigani kwa muonekano. Sisi tunapigana kwa sheria za ngumi na kanuni za ngumi. Fanya mazoezi, cheza ngumi. Umeona? Lakini sio tu kwamba tunaangaliana si kimtazamo wa ngumi, lakini ingekuwa tunaangaliana kimtazamo wa ngumi, kuna mabondia huko kwa na sura mbaya huko, lakini bado tu ndio hivyo inakuwa ni mbaya. Tarehe 26 Kaoneka ni mbaya, na mimi nakwambia.
Umemmalizia hivyo. Wanao wa mtaani huko vipi? Unawaambiaje kuhusu tarehe 26 mitaa yako wataje na tuweze kuwasikia unavyowaita tarehe 26 wafike?
Wanangu wanaelewa kazi ambayo walionituma, wanaelewa vizuri kwamba nimekuja kufanya kazi yao nzuri. Kwa hiyo na mimi nahakikisha sitowaangusha wanangu wa Arachuga sehemu zote, naamini mimi ndo nimeishika wote. Kwa hiyo naamini nitafanya vizuri.
Lakini tuko peke yetu tena, tunaye bondia mwingine ambaye atapigana. Huyu ni bondia. Sio kufikia modo. Wewe chezea, tutaona hapa kati chembe kidevu. Kwanza wasalimie watu wanaokutazama hivi sasa na utueleze jinsi gani umejiandaa kwa ajili ya pambano.
Shikamoni wakubwa, wadogo, mambo zenu.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Batuli Yasini, bondia kutoka Arusha.
Umemaliza. Umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo namkaribisha Loveness Koka.
Sawa sawa. Hili pambano lako la kwanza nadhani, au ulikuwa na mapambano mengine pia?
Nilikuwa na mapambano mengine lakini ni ya ridhaa, hii ndio la kwanza la professional.
Okay, sasa unajua kutoka kwenye ridhaa kuja kwenye professional inakuwaga ni tofauti kidogo. Umejiandaaje? Maana sio ukafikia pale kuna lile la gadi la uso linaitwaje lile? Lile la kuvaa usoni huku hamna, huku ngumi ngumi.
Mimi nimejiandaa vizuri, maana hata ile hiyo Edgard mimi nilishalizoea mazoezini, nalivaga nalifanyia mazoezi, kwa hiyo niko vizuri. Nimejipanga.
Sawa sawa, mpinzani wako utampiga katika raundi ya ngapi?
Mimi namwambia kwamba raundi ya pili tu namkalisha.
Mimi namwambia kwamba raundi ya pili tu namkalisha na utakalishwa kweli, sio mchezo. Asante sana dada yangu, safi kabisa. Tusubiri tarehe 26 tuweze kuona mpango mzima unaendaje. Wewe ndio mpinzani wake? Nataka kushtuka, imekuwaje tena hii? Yaani hali vipi ndugu yangu? Najua wewe ni mwenyeji wetu, lakini naomba ujitambulishe vizuri na utaweze kuambia vipi umejiandaa vipi na mabondia kufika hapa kwako.
Asante sana, mimi naitwa Mr. Nicholas, ni manager wa Senator Hotel Arusha. Tumejiandaa vizuri na usiku wacha inyeshe, usiku wa mabingwa, tuko vizuri na tumejiandaa vizuri sana. Karibuni sana Arusha, karibuni mje mtazame pambano.
Sawa sawa. Kwa hapa Senators kuna huduma gani hasa mnatoa?
Hapa tunatoa huduma ya malazi, tuna parking ya kutosha, tuna room nzuri, tuna restaurant, Zaidi hoteli yetu ni mid class. Kwa hiyo ni hoteli nzuri sana. Ni hoteli ambayo ukiwa unataka kusafiri unaweza kufikia hapa asubuhi ukatoka ukaendelea na safari yako.
Sawa sawa. Nimeona hapa ni tofauti kidogo, pametulia tulia, sio kama kule kwingine ambako unaweza kuoda vitu vingi. Hapa naona mabondia watakuwa hawana wageni wengi.
Kweli kabisa hapa pametulia na pana usalama wa kutosha. Mabondia wakikaa hapa hapatakuwa na bughudha yoyote, watakuwa mahali salama na usalama wetu ni wa hali ya juu.
Sasa mimi nachoomba pia mabondia, kwa sababu unajua hawajasafiri na wake zao. Kwa hiyo hapa wageni waishie reception. Kesho mtu asije akapigwa ngumi alafu akasema wao walituruhusu wageni wakaingia ndani.
Hilo niachie, nitahakikisha usalama wa kutosha kwa mabondia wenu. Na ili tuweze kutimiza hili pambano liweze kutimia, lazima usalama uwepo.
Asante sana.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare.